Katika onyesho la ufunguzi, tunaona familia imeketi kwenye bustani yao, ikifurahia joto la jua. Bill, baba, na mke wake wa pili Kim wakiwatazama watoto wao Brad na Don, ambao wanacheza kwenye beseni dogo la maji. Bill anamwambia mwanawe asimsumbue dada yake, lakini mvulana mdogo anamjibu kwa jeuri kwamba yeye si dadake. Kwa kweli, wao ni kaka wa kambo na dada wa kambo. Watoto wanapocheza, Brad anamwonyesha sehemu yake ya siri ghafula, kisha anamwomba Don amwonyeshe ya kwake. Muda mfupi baadaye, Brad analia kwa maumivu, huku kidole chake kikionekana kuwa na mkata. Kuona hivyo, wazazi walimkaripia Don, wakiamini kwamba alimng'ata. Hawajui ni nini hasa kimetokea. Tukio hilo kisha linaruka hadi miaka kadhaa baadaye, na tunaona Don sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Anajihusisha kikamilifu na kikundi cha Kikristo cha kutofanya ngono kinachoitwa The Promise. Kusudi kuu la kikundi ni kukuza wazo la kungojea mwenzi sahihi wa maisha kabla ya kujihusisha na mahusiano ya karibu. Don anadai kwamba urafiki kabla ya ndoa humfanya mtu huyo kuwa mchafu. Wakati wa moja ya hotuba zake, umakini wa Don unanaswa na mvulana anayeitwa Toby ambaye anamvutia. Baadaye marafiki zake wanamtambulisha kwa Toby ambaye anageuka kuwa mwanachama mwingine wa kikundi cha kuacha ngono. Wawili hao wanaonekana kuvutiwa papo hapo, lakini hawaelezi hisia zao kwa sasa. Siku iliyofuata, Don anaendesha baiskeli yake kwenda shuleni. Akiwa anaingia ndani, anakumbana na uonevu kutoka kwa wanafunzi wenzake kutokana na utetezi wake wa kujizuia. Ryan ambaye ana mapenzi naye, anajaribu kumkaribia, lakini wanyanyasaji huingilia kati na kumsukuma mbali. Baadaye darasani, wanafunzi hufundishwa kuhusu viungo vya uzazi vya binadamu. Kwa kuwa shule ni ya kihafidhina, mchoro wa viungo vya uzazi wa kike hufunikwa na kibandiko. Kuona hivyo, Ryan anauliza sababu yake, lakini mwalimu anajaribu kupuuza, akisema ni sheria ya shule. Mwanafunzi asiposhawishika, Don anadai kuwa wanawake ni tofauti na wanaume, kwani wanazaliwa na hali ya kujistiri. Kusikia haya, darasa zima linamdhihaki, isipokuwa Toby ambaye anasimama kwa ajili yake. Nyumbani, mama Don amekuwa mgonjwa kwa muda sasa, na babake anamtunza. Kwa upande mwingine, kakake wa kambo Brad sasa ni mraibu wa dawa za kulevya, ambaye mara nyingi huleta mpenzi wake Melanie nyumbani kulala naye. Brad pia anafurahia kumdhihaki Don, akimshangaza mara kwa mara kwa ajili ya burudani yake mwenyewe. Siku moja baada ya shule, Don na marafiki zake watatu wa kikundi wanaamua kwenda kutazama sinema. Baada ya kufika, wanagundua kuwa sinema ambayo walikuwa wamepanga kutazama mwanzoni, maudhui ya watu wazima. Kama matokeo, kikundi kinaishia kutazama filamu iliyokusudiwa watoto. Kwa maudhui ya watu wazima wanapaswa kusubiri hadi waolewe. Wakati huu, marafiki wengine wawili wanaanza kumbusu, kupelekea Toby na Don kujisikia vibaya. Wanaepuka tu kutazamana na macho na kuendelea kutazama sinema. Filamu inapoisha, marafiki hao wanne huenda kwenye ziwa ambalo lina pango. Ni sehemu inayojulikana ambapo wanandoa hutumia wakati wao wa faragha pamoja. Wakati marafiki hao wawili wanachagua kuogelea, Don na Toby wanatulia kando ya ufuo kwa mazungumzo. Wakati wa mazungumzo yao, Don anakiri kwamba yeye ni bikira, ambapo Toby anafichua kuwa amefanya ngono zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Baadaye usiku huo, Don ana mawazo kuhusu kuolewa na Toby na kuanza kujigusa. Lakini wakati huo huo, ana maono ya kiumbe cha kutisha ambacho hukatiza hisia zake. Asubuhi iliyofuata, Don anafika shuleni kwa kuchelewa, lakini hajali Toby. Baadaye anamuita kutoka kwenye chumba cha kubadilishia nguo na kumweleza wasiwasi wake kuhusu mvuto wake kuelekea kwake. Kisha anashiriki uamuzi wake wa kutomwona kwa wakati huu, kwani hataki kushawishiwa. Toby anaelewa hoja yake. Jioni, Don anarudi nyumbani ili kusikia tu mabishano kati ya Brad na mpenzi wake. Muda mfupi baada ya Melanie kuondoka, Don anaenda kwenye chumba cha kakake wa kambo ili kuzungumza naye. Anataka kutatua mapengo yote kati yao na kuishi kama kaka na dada halisi. Walakini, Brad anamdhihaki kwa jeuri akimwita mjinga. Anamwalika hata kulala naye, jambo ambalo linamchukiza Don na kumfanya aondoke kwa hasira. Kufuatia hayo, anaelekea kwenye ziwa la wanandoa na kumpigia simu Toby ambaye alifika huko muda si mrefu. Wawili hao wanaruka ndani ya ziwa na kuanza kumbusu kila mmoja. Kisha wanaogelea kuelekea pangoni, kuendelea na nyakati zao za ndani. Hata hivyo, tamaa za Toby huongezeka na kusababisha Don kujisikia vibaya. Anajaribu kumzuia, akimkumbusha juu ya kujitolea kwao kwa usafi, lakini hayuko tayari kusikiliza kwa kuwa anakuwa mkali na ugomvi unatokea kati yao, huku wote wawili wakisukumana. Kwa bahati mbaya, Don anazidiwa nguvu na Toby, huku akigonga kichwa chake chini kwa bahati mbaya na kuzimia. Akichukua fursa hiyo, Toby anajilazimisha juu yake, lakini mara tu anapofanya hivyo, anapiga kelele kwa maumivu. Don pia anaamka wakati huo huo na kuona damu mikononi mwake. Kwa mshtuko wake, anagundua pia kwamba kiungo chake kimengatwa. Katika hali ya hofu, Toby anaanguka ndani ya maji, huku Don akikimbia eneo la tukio kwa hofu. Siku iliyofuata, Don anapewa mgao wa kutoa hotuba fupi kwa kikundi cha Kikristo cha kujiepusha na ngono, lakini uwezo wake wa kuongea umezuiwa haswa na tukio hilo lililopita. Baadaye, Ryan anamwendea na kuanzisha mazungumzo, hatimaye kumpa usafiri wa kumpeleka nyumbani. Kabla ya kuachana, anapendekeza tarehe ya kukutana. Huyu anaonekana kuwa na hamu ya kuumwa sehemu yake ya siri pia, ambayo Don anakataa kwa sababu ya hali yake ya kihemko.
Baadaye Don hakuweza kuitingisha tukio la kiwewe, anaamua kurudi ziwani huku akiogelea kuelekea pangoni. Anakutana na maono ya kusikitisha. Wadudu wakizunguka chombo cha Toby, kwamba anajiona kuwa mtu mchafu, anatupa pete yake ya ubikra. Anaporudi nyumbani, anapambana na maelezo ya matukio na anashangaa jinsi ilivyokuwa. Kwa kuwa hajui chochote kuhusu viungo vya uzazi au jinsi vinavyoonekana, yeye huondoa kibandiko kutoka kwa kitabu chake cha biolojia na kukipitia. Kwa mshangao wake, anajifunza kwamba chombo chake ni kweli kimeharibika. Don basi hutumia mtandao kujifunza kuhusu hali yake. Baada ya kutafutwa mara chache, hatimaye anagundua kuwa anaugua dentata ya uke, hali ambapo uke una meno. Don anafanya miadi na daktari wa magonjwa ya wanawake aitwaye Daktari Godfrey. Ikizingatiwa kuwa hii ni ziara yake ya kwanza kwa daktari wa magonjwa ya wanawake, Daktari Godfrey anatumia udhaifu wake na kuanza kumshambulia kwa kivuli cha uchunguzi. Katika mchakato huo, anafika ndani yake bila gloves, ambayo husababisha hofu yake. Katika dhiki yake, misuli yake huitikia na kusababisha meno yake kung'ata vidole vinne kutoka kwa mkono wake wa kulia. Don anashtuka na kukimbia huku daktari akipiga mayowe. Akiwa anaendesha baiskeli kuelekea nyumbani, magari kadhaa ya polisi yanapita na Don pia anaona mtu akiendesha gari la Toby. Akiwa ameshangaa na kushtuka, anaelekea ziwani kuangalia jambo. Kufika huko, anashuhudia wapiga mbizi wa polisi wakichukua Toby, mwili usio na uhai kutoka kwa maji. Hii inamshtua Don na anaanza kujilaumu kwa kifo chake. Anaporudi nyumbani, shida zake zinaendelea kuongezeka. Mamake mgonjwa amelala chini, huku Brad na Melanie wakiwa wamelala karibu. Don anapiga simu kwa haraka 911 na kumkimbiza mamake hospitalini. Baadaye anaamka kwenye kochi la hospitali na babake anampeleka nyumbani kupumzika. Alipofika nyumbani, anasikia ugomvi mwingine kati ya Brad na mpenzi wake. Akiwa amezidiwa na anahitaji faraja, anaenda mahali pa Ryan kutafuta usaidizi. Anamtolea siri akieleza kwamba anaweza kwenda gerezani kwa sababu ameua karibu watu wawili. Pia anafichua kuhusu meno huko chini, lakini Ryan haelewi anachosema. Kuamini kwamba amefadhaika, anamruhusu kuoga bafuni akipumzika. Zaidi ya hayo, anampa kidonge kumhakikishia kitamsaidia kutuliza. Wakati Don anaoga, Ryan anabadilisha chumba chake ndani ya mazingira ya kimapenzi na mishumaa, na pia huandaa chupa ya divai kwa jioni ya kufurahisha. Muda mfupi baadaye, Don anatoka nje na kutafuta nguo zake, akinuia kwenda kituo cha polisi. Hata hivyo, anahisi mwepesi kutokana na kidonge alichopewa na Ryan. Akionyesha hali yake dhaifu, Ryan anamshawishi kupumzika kwa muda na kuahirisha ziara yake katika kituo cha polisi hadi siku inayofuata. Muda mfupi baadaye, anamfanya alale pembeni yake na kuanza kumgusa. Wakati huu, Don anaonekana kufurahia haya yote. Kujiamini, Ryan kisha anajiweka juu yake akilenga kufanya naye mapenzi. Kwa wakati huu, Don anasitasita, akihofia dentata yake inaweza kumuumiza. Kwa kuhisi kutoridhishwa kwake, Ryan anauliza kama anataka ache, lakini anajibu hapana. Kwa ridhaa hii, wawili hao wanaishia kufanya mapenzi, hali inayohusisha wote. Hii inamfanya Don kutambua kwamba wakati amepumzika na anakubali, meno yake hayafanyi kazi. Kwa upande mwingine, mtaalamu wa uchunguzi hupata muundo wa nadra nyeupe katika mwili wa Toby. Ingawa inafanana jino la samaki kubwa, majaribio yanathibitisha kuwa jino ni ya asili ya binadamu. Kwingineko, Daktari Godfrey anafanyiwa upasuaji ili kuunganisha tena vidole vyake vilivyokatwa. Anaulizwa swali na madaktari wa upasuaji kuhusu jinsi ilivyotokea, lakini anakataa kufichua habari yoyote. Asubuhi iliyofuata, Ryan na Don wanajishughulisha na shughuli za mapenzi mara moja zaidi. Wakati wa mchakato huo, Ryan anapokea simu kutoka kwa mmoja wa marafiki zake, akijivunia kuhusu dau waliloweka iwapo angeweza kulala na Don. Pia anakejeli kujitolea kwake hajajizuia, akidai kuwa hajakuwa mtakatifu kamwe. Hii humkasirisha Don ambaye anaruhusu meno yake kumuma Ryan na kuondoka. Kwa damu kila mahali, Ryan anashtuka. Don akatoka nje na mwacha Ryan akimwitisha mamake msaada. Baadaye siku hiyo hiyo, Don anatembelea hospitali na kupokea habari zenye kuhuzunisha za kifo cha mamake. Wakati huo huo, nyumbani, Bill anamlaumu Brad kuhusu tabia yake ya kutojali, akimlaumu moja kwa moja kwa kifo cha Kim. Hii husababisha wawili kuingia katika mapambano ya kimwili, wakati huyu mbwa wa Brad unang'ata mzee kwa shingo lake. Husababisha kwanza kuvuja damu. Melanie anamkimbiza hospitalini ambako pia wanakutana na Don. Melanie anaomba msamaha Don kwa kifo cha mamake na anakiri jinsi Brad alimwambia kupuuza kilio cha mamake cha kuomba msaada mapema. Baada ya kusikia haya yote, Don anatiwa moyo na nguvu zake na kurudi nyumbani kulipiza kisasi. Anajipodoa na kwenda kumtongoza, ingawa mwanzoni alisitasita. Brad anapanda juu yake na kushiriki katika tendo. Sekunde inayofuata, meno hutoka kulipiza kisasi na kukikata kifaa chake na kukitoa chini. Akiwa amezidiwa na maumivu, Brad anaamuru mbwa wake aende kumshambulia Don, lakini mnyama huyo badala yake anaendelea kula sehemu yake ya siri. Don basi anaondoka chumbani na Brad anavuja damu hadi kufa. Katika onyesho linalofuata, tunaona Don akiondoka kwa baiskeli kutoka nyumbani kutafuta maisha mapya.
Walakini tairi yake ya baiskeli inatoboka katikati ya barabara na kumlazimisha atembee. Muda mfupi baadaye, anapata usafiri kutoka kwa mzee kwenye gari lake. Wanasafiri kwa saa kadhaa. Don hulala na kuamka tu baada ya usiku kuingia. Wakati mzee anasogea kwenye kituo cha mafuta, Don anajaribu kutoka kwenye gari na kuondoka. Walakini mzee akionekana kuwa na haraka ya kupoteza kiungo chake, uume wake, na kufunga milango ya gari na kulamba midomo yake, akipendekeza kufanya mapenzi kabla ya kumruhusu aende. Don mwanzoni anasita, lakini hivi karibuni anageuka, huku akiwa na tabasamu baya linaloashiria nia yake. Jisajili kwa video zaidi kama hizi, washa arifa na wache alama ya kupenda ili kusaidia kituo hiki. Asante kwa kuangalia.